A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku siku nyingine, na siku nyingine ikiwa ni siku ya Eid, siku ya kusherehekea kwa Waislamu, siku ambapo Waislamu wanatoka wanaenda kuswali swala ya Eid na kusherehekea na kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu ambazo ametupatia Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ni siku ambayo mahujaji wanaitwa mahujaji baada ya kuwa wamechinja na kutekeleza amali nyingi za hija ambazo zinatakikana. Siku hii ni siku ambayo tunakumbuka kitendo kilichofanyika cha Nabii Ibrahim alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba amchinje mwanawe, amtoe kama dhahia, kama sadaka. Lakini alipotii amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akambadilishia na kumpatia mnyama ambaye alikuwa ni kondoo, akachukua nafasi yake na akawa atamchinja. Sasa ndiyo ikawa pia ni sunna ya kwamba leo pia ni siku ya kuchinja kwa Waislamu pia kutekeleza kama alivyotekeleza Nabii Ibrahim. Siku hii tunamchinja mbuzi kwa kumaanisha ya kwamba tunayachinja au tunayaondoa matamanio ya nafsi. Ni siku ambayo mtu anarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtii na kutawala matamanio yake. Sasa darsa bora ambayo tunaweza kuitoa katika siku kama ya leo ni darsa ya kutibu maradhi ya nafsi, maradhi ya moyo. Moyo hupatwa na maradhi, nafsi hupatwa na maradhi. Sisi hutibu magonjwa ya juu. Mtu anapatwa na homa, anapatwa na malaria, anapatwa na kuumwa na kichwa. Hiki ni kiungo cha juu cha nje cha kiwiliwili na kina matibabu yake, lakini kuna magonjwa ambayo pia yanapata nafsi, ambayo yanapoipata nafsi inabidi pia yapate matibabu. Uislamu au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatupatia matibabu ya magonjwa kama haya. Mazungumzo ambayo tutazungumza ni kuhusu ugonjwa mmoja katika magonjwa ya nafsi na tiba ambayo inafaa kuwepo. Tunazungumzia kuhusu matumaini. Kwa Kiarabu nasema al-amalu. Al-amal au kwa Kiingereza hope. Hope au pia matarajio, matumaini au matarajio. Hili ni jambo, ni ugonjwa ambao upo. Sasa matumaini haya mtu anatakikana kuwa nayo vipi? Matumaini ni nini? Ni mtu kutarajia kufikia kitu kile ambacho anakiona na anakipenda, ni chenye kupenda, anachokipenda, iwe ni kitu cha dunia au ni kitu cha kiakhera. Na hili jambo, matumaini haya au matarajio haya ndiyo nguvu inayompatia mtu kutekeleza au kutenda chochote kile anachotenda. Ikiwa huna matumaini wala hauna matarajio, huwezi kutekeleza chochote. Hayo matumaini ndiyo yanampatia mtu uhai katika maisha yake, ndio anaweza kufanya nini? Kuishi na kutekeleza na kuendelea kuishi katika maisha. Ikiwa mtu hana matumaini wala matarajio, basi hakuna chochote kile ambacho atatekeleza. Inamfanya mtu kuwa na bidii na kujitahidi kutekeleza kile anachofanya na kukifikia kile anachokitaka, ikiwa ni kitu kizuri au ni kitu kibaya. Hiyo ndio kwa maelezo mafupi kuhusu jambo hilo. Lakini sasa Matumaini haya yako aina kadhaa, kuna yasiyofaa na kuna yafaa. Matumaini yako aina tatu, au matarajio yana aina tatu. Matumaini ya kwanza ni mtu kuwa na matumaini sana kupita kiasi, ambayo kwa Kiarabu inaitwa tulul amal, kwa Kiingereza inaitwa high hopes. Mtu kuwa na matumaini sana kupita kiwango kile kinachotakikana ni katika mambo ambayo hayafai, na hii tutaielezea kiasi. Na pili ni mtu kuwa kukosa kabisa matumaini, akawa hana kabisa katika nafsi yake matumaini yoyote au matarajio. Hii pia ni ugonjwa ambao unafaa kutibiwa. Na ya tatu ni kuwa mtu awe na matumaini na matarajio kwa wastani. Hii ndiyo sawa ambayo inatakikana, na ikiwa huna basi tena hautakuwa tena na maisha na wala kitendo. Sasa hii ya kwanza tukielezea ni kwamba matumaini ya kupita kiwango kile kinatakikana imepita, yani ni matumaini ya juu sana. Ni tukitoa mfano ndio tuweze kuelewa. Mfano wake nikielezea kama kisa ndio tuelewe tunachokusudia mtu kuwa na matumaini kupita kiasi. Ni mtu kwa mfano, kuna mtu mmoja kijana kwa mfano alikuwa ameketi mahala sokoni. Akiwa ameketi pale alikuwa anatafuta kazi lakini hamna kazi. Basi akamuona mtu mmoja akiwa na nini vioo alikuwa akivibeba. Akamwambia, ni nani atabeba vioo hivi aweze kunipelekea sehemu fulani nyumbani? Yeah, akasema mimi niko hapa. Basi akafurahi akapata kazi. Sasa akabeba vile vioo na akawa anatembea akielekea kule ambako ameelekezwa. Sasa akiwa amebeba vile vioo, akawa anafikiria, anasema ya kwamba nimeahidiwa pesa ngapi? Shilingi 10. Sasa katika kufikiria akasema hizi pesa shilingi 10 nikizipata, huku amebeba vioo vyake, nikivipata nitaenda na mimi nitanunua baadaye mimi na mimi pia vioo kutokana na shilingi hizi 10. Alafu kisha nikienda nikishanunua vioo nikiviuza nitapata pia na mimi pia pesa kiasi fulani. Nikipata pesa nitaununua vioo vingine, alafu nitaendelea hivyo, nitakuwa tajiri mkubwa na nitakuwa na pesa. Na akawa anawaza na huku amebeba vioo. Sasa akafika mahali ambapo akaona ya kwamba kweli vile ametajirika, mpaka kusema ya kwamba sasa mimi nitakapokuwa nimetajirika nitaoa mke wa fulani ambaye nilikuwa nikitamani nimuoe, alafu kisha si tutapata mtoto. Huku bado amebeba vioo, bado hajafika kule, mpaka kufikia vioo vile akasema ya kwamba yule mtoto atakuwa mkubwa, alafu atakuja kuniomba pesa, anipatie, ananiambia nipe shilingi 1 au shilingi 2. Nitamwambia unajua nimepata shida gani kupata hizi pesa? Nitampiga teke. Nitakapompiga teke, alipopiga teke vioo vikaanguka chini vikavunjika. Sasa yule mtu ambaye alikuwa amempatia akamwambia, umefanya nini? Umevunja vioo, umeniharibia kazi nini yangu. Akasema, nini unasema nini? Vioo vimevunjika nini? Mimi maisha yangu yamekwisha. Sasa hivi nilikuwa na mtoto na nilikuwa nimefikia wapi? Mbali sana. Sasa ndio hayo matumaini, mtu kuwa na matumaini kupita kiasi, unafikiria mambo ambayo hata mwenyewe hujayafanya, unaishi katika ulimwengu wa nini? Wa ndoto. Kuna watu wanaishi katika hayo, mtu anafikiria na kutenda na kutumaini na matumaini na matumaini ambayo hutayafikia. Mtu hafai kuwa kiwango hicho, kiwango ambacho kinatakana ni cha chini, na tunaambiwa kina madhara matumaini kama haya. Ni kuna hadithi ambazo zinakataza, inasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba sali ala Muhammad wa anasema inna akhwafa ma akhafu alaikum ala ummati alhawa, hakika kitu ambacho ninahofia zaidi umma wangu ni kutawaliwa na hawa ya nafsi. Yani mtu nafsi yake ikawa hawa, zile matamanio ya nafsi yakawa ndiyo yanamtawala. Watulil amal, na mtu kuwa na matumaini Kupita kiasi. Sasa hii hawa nafsi, kuna watu ambao wametawaliwa na hawa nafsi, yani kila kitu ambacho nafsi yake inatamani anataka kukitekeleza. Haifai vile kila kitu nafsi inachotaka, ninataka hiki, basi unakifuatia, unafuatilia, haifai. Qur'ani inasema ya kwamba araaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona yule ambaye amemfanya nini nafsi yake au hawa ya nafsi yake kuwa ndio Mungu wake, wa adallahu ala ilmin, na akawa anapotezwa na nafsi yake, na huku anajua, ana ilmu, anajua ya kwamba hiki kitu hakifai, lakini nafsi yake ndio inamtawala. Mtume anasema ya kwamba kitu hiki anahofia umma wake, watulul amal, na matamanio, yani matumaini mengi. Madhara yake nini? Mtume anasema ya kwamba fa amma alhawa, ama kutawalio na nafsi, hawa za nafsi, madhara yake ni kwamba fayasuddu anil haq, inamfanya mtu kutoikubali haki na kufungia njia za haki tena, kwa sababu unatawalio na nafsi yako, sio akili inatawala. Na kuna hadithi pia inasema ya kwamba kam min aqlin asir tahta hawan amir, yani kuna akili nyingi za watu wengi ambazo ziko chini ya utawala wa matamanio ya nafsi. Nafsi ndio inatawala, wewe huangalii tena hii ni haki au si haki, unaambiwa, lakini kwa sababu ya kwamba nafsi ndio inakutawala, hasira kwa mfano, au kutamani kitu fulani sana, unakuwa huangalii kwamba hii ndiyo haki. Unafanya kitu ukiwa unajua ya kwamba hakifai. Hii ndiyo hatari. Hiyo ndio upande wa hawa. Ama tulul amal, ama kuwa na matamanio mengi, fa yunsil akhira, inamfanya mtu kusahau akhera. Yani unajisahau, unaishi katika raha, yani hujui ya kwamba kiama kitafika, kifo kiko karibu. Kila siku uko mbioni, unafikiria kunini kufikia mambo yale ambayo unayotamani na unayawaza, kusahau ya kwamba wakati haupo. Mfano wake ni kama mtu yule ambaye kesho ataondoka, kuna gari inamsubiri, inatakikana kesho aipande, yeye akawa amekaa amejisahau, yeye anafikiria kuhusu mambo mengine, na matumaini yake ni makubwa ya kwamba nitawahi tu, siwezi kuchelewa, siwezi kuachwa na gari. Mpaka inafika wakati anashtukia saa zimefika, gari ndio hiyo imefika, au ndege imefika, anatakana kuondoka. Ala, nitajitayarisha wakati gani? Kumbe time ilikuwa hamna. Unaambiwa gari imeondoka, ndege imeondoka, basi huwezi kufikia tena. Matumaini kuwa mengi, mtu kufikia kiwango hicho. Sasa inamfanya mtu kujisahau. Na nyingine anasema kwamba Imam Ali alayhi salam anasema la yaghurrannakumul amal, msidanganywe, msigurike kutokana na wingi wa matumaini. Fa innal amal, kwani amali au matamanio, matumaini mengi na matarajio mengi, laisa minad-dini fi shay, haiko katika dini. Matumaini haya mengi hayamo katika dini. Uishi katika reality, usiishi katika ulimwengu wa nini, wa kulala na kufikiria kwamba mambo yatakuwa hivi, hamna shida, hakuna tatizo. Kama vile wengine labda ni mpishi jikoni, anaweka chakula jikoni, anaenda na anaanza kuzungumza na simu yake na mazungumzo. Akili yake ni kwamba ana matumaini hakitaungua, akirudi atashtukia, ha, chakula kimeungua. Kwa nini? Kwa sababu haangalia kwamba muda ambao sina muda mwingi, mimi nashika mengine naacha yale ambayo natakikana kuyafuatilia. Unafaa kuwa nini? Matumaini yako yasiwe kupita kiasi. Miongoni mwa athari ambazo ziko mbaya za kuwa na matumaini haya mengi, na ndio sababu yanakatazwa, ni kwamba inaathiri utendaji wa mtu. Matendo yanapungua. Wewe unaishi katika ulimwengu wa kuwa na matumaini ya juu, lakini hutekelezi. Na hiyo ndio sababu inasababisha nini? Inakatazwa na jambo hili la kuwa na high hopes, matumaini ya juu bila kufanya nini? Kuangalia hali vile ilivyo. Unatakikana kutekeleza. Wewe una matumaini, ndio Mwenyezi Mungu atakupatia pepo, sawa, si vibaya, na utaingia pepo, lakini utaingia peponi bila matendo. Tunakatazwa msiwe katika mimman yarjul akhira bighairi amal, biduni amal, Msiwe katika wale ambao wanatamani, wanatarajia akhera bila kutenda. Wewe unakaa unasema Mwenyezi Mungu ni karimu tu basi ni mzuri basi atanitendea. Lazima utekeleze. Uwe na matumaini na utekeleze. Matendo yanahitajika, sio kuwa tu na matumaini. Kwa hivyo upande huo, kitu cha kwanza inaharibu matendo ya mtu. Kitu cha pili ni kwamba inamfanya mtu kughurika na kusahau muda, akasahau ya kwamba anaondoka. Kwa mfano, wakati anausahau kabisa ya kwamba muda wangu, umri wangu, mimi najuaje ya kwamba ni miaka 10? Sina uhakika, labda kesho nitaondoka. Kwa nini nikae nikifikiria? Najisahau kwa sababu ya matumaini mengi, nasahau hata wakati. Kuna hadithi ambazo zipo kwa ajili ya wakati na inabidi ni zipuuze zingine. Kwa hivyo inamfanya mtu kusahau wakati na muda. Miongoni mwa mambo pia athari zile ambazo ziko ni kwamba inamsababisha Mwenyezi Mungu kumkasirikia. Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuwa na matumaini kupita kiasi, kama vile Imam Ali alayhi salam anasema inna Allaha la yubghidhu tawilul amal as-sayyi'ul amal, Mwenyezi Mungu anachukizwa na mtu ambaye ni mwingi wa matumaini, ambaye matendo yake ni mabovu, hayatekelezi. Ni mkusanyiko wa maovu pia, mambo yote, shari zote zinakusanyika. Kwa hiyo kama vile nini, hadithi pia zinasema inamfanya pia kuwa mtu hana mafanikio, yani ni mtu anakuwa shaqi. Shaqi ni mtu hana mafanikio, mtu muovu, hafai. Kama vile hadithi inasema, Imam Ali pia vile vile anasema kwamba vitu vinne, arba'u khisalum min ash-shaqa shiqa, vitu vinne ni katika vitu ambavyo vinaonye nini shiqa, yani bahati mbaya, nuksi au bahati mbaya, au tuseme kutokuwa na mafanikio. Jambo la kwanza, kutotoa machozi. Hiyo ni kuonyesha kwamba huyu mtu ni muovu na nini, hana mafanikio katika maisha. Wakasawatul qalb, na ugumu wa moyo. Unapoona moyo ni sugu, hauna huruma, na pia hata alama ya kuwa sugu ni kwamba machozi hayatoki. Wa bu'dul amal, na mtu kuwa na matumaini ya juu, anafikiria kwamba nitafikia na hata hajui kama atafikia. Matumaini kawaida, matumaini ambayo yanakatazwa, ambayo tunasema ni kupita kiasi, ni kwamba mtu anatamani kitu kisichoweza kufikiwa. Ni kama wewe unakaa unataka leo ukuwe mujtahid na umeketi chini na husomi, tayari unafikiria vile nikiwa mujtahid nitakuwa nikitoa fatwa na watu watakuwa kinifata, nitakuwa nikivaa joho nikitembea. Ha? Unafikiria hayo, fanya kazi ndio ufikie, usitumaini tu, labda hutaweza. We mwenyewe hujaingia kwenye madrasa, utafikia vipi hiyo? Mwanzo kifikiria haya jambo, unafikiria kwamba mimi nitakuwa rais sijui, au nitakuwa tajiri, au mawazo ya hali ya juu hayawezi kupatikana, au labda yako mbali sana kufikia, lakini wewe unaishi katika hali hiyo ya kufikiria bila kutekeleza. Hiyo ndio ambaye haitakikani. Na pia ni katika hadithi inasema ya kwamba mtu ambaye ni mwingi wa matumaini hayo ni mpumbavu, ni ahmaq wasemavyo. Nini? Kama vile Imam Ali pia anasema kutegemea matumaini haya ya juu ni upumbavu, ni mtu kuwa akili yake haifanyi kazi. Alafu kisha akasema ya kwamba ya man biduniyahu ishtaghala wa gharrahu tulul amal, ewe ambaye umeshughulikia dunia yako na ukashinini, ukaghurika, ukadanganyika na matumaini mengi, na hali ya kuwa kifo kitakuja ghafla. Kitu ambacho mtu anatakana katika kutibu ni kwamba akumbuke akhera, akumbuke nini neema za Mwenyezi Mungu, na aweze kukumbuka kifo. Haya ndio itamsaidia katika kuepukana na hii hali. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza au aina ya kwanza ya matumaini. Na yani ya matumaini aina ya kwanza ni ya kupita mipaka. Ya pili ni mtu kukata tamaa. Kukata tamaa ambayo inaitwa al-ya'as. Mtu hafai kukata tamaa, ni katika madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu ametuambia katika madhambi makubwa, dhambi ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema inna shirka la dhulmun adhim, Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, Mwenyezi Mungu ana mwenza, Mwenyezi Mungu anashirikiana na malaika wake kwamba ni wenzake ambao wanamsaidia, au ana Mungu mwingine anamsaidia. Hiyo ndio dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Hii ni katika madhambi makubwa. Na ya pili inayofuata katika daraja ni mtu kukata tamaa. Ukakata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, ukakata tamaa na ukawa huna matumaini yoyote katika maisha yako. Hii ni katika madhambi makubwa. Mtu akikosa matumaini kabisa hafai, hakuna kitu pia atatekeleza. Ni katika silaha kubwa za shetani, anapotaka kumwangamiza mtu anakutia kukata tamaa, ukawa unaona hakuna matumaini tena. Sasa mtu ambaye ana madhambi, amefanya madhambi makubwa, ukikata tamaa ya kwamba ukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe, ya kwamba madhambi yako ni makubwa, Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe, hiyo ni katika madhambi makubwa utakuwa unatekeleza. Mwenyezi Mungu anakataza, anasema wala taiasu min rauhillah, wala msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Innahu la yaiasu min rauhillah illa alqaumil kafirin au alkafirun. Na usikate tamaa, msikate na tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Hakika hawakati tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wenye kukufuru na Mwenyezi Mungu. Yaani unamuona, unaona madhambi yako ni makubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mkubwa kuliko madhambi. Yaani yanamshinda hata kukusamehe. Hata kama umefanya kikubwa vipi, unafaa kuwa na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atakusamehe. Katika upande huo na katika mambo mengine pia yapo, sio tu katika madhambi, katika mambo ambayo ni ya maisha. Kwa mfano, mtu akiwa hana matumaini, basi hata kufanya kazi pia hawezi kufanya. Tunapomuona mzazi anamnyonyesha mtoto wake, ni kwa sababu ndani yake kuna matumaini ya kwamba huyu mtoto atakuwa mkubwa, alafu ataishi, alafu nitaona baraka zake, atakuwa mtoto mzuri. Lakini ikiwa ndani ya fikra yake hana matumaini, labda huyu mtoto atakufa baada ya muda, kwa nini mnyonyeshe? Labda huyu mtoto atakuwa mwizi, atakuwa muuaji, labda yeye ndio kina Saddam Hussein na wengineo ambao walikuwa wakiua watu. Sasa mtu kama mtoto kama huyo, mzazi atashindwa hata kumnyonyesha. Kwa nini nishughulikie? Kwa sababu hana matumaini. Lakini unapomuona mzazi anamnyonyesha mtoto wake, anamshughulikia kwa sababu ana matumaini. Lakini akikosa matumaini, basi hamna chochote ambacho kina nini. Matumaini ndiyo uhai, ndiyo matendo inamfanya mtu atende, na ukitenda ndiyo maisha, ndio uhai. Na ndio sababu utakuta kuna watu ambao wanafikia kiwango cha kujiua, anajinyonga kwa sababu ya kuwa matumaini yameisha. Kama sasa hivi tunasikia wengine wanajiua kwa sababu ya kuwa amesikia kwamba ana ugonjwa wa kansa, basi anaona basi ninaishi nini? Kwa nini? Hana matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye, ana uwezo wa kumponya. Mtu ambaye ni mtu mwenye imani, anamjua Mwenyezi Mungu, hawezi kufikia kiwango hicho cha kuchukua kamba na kujinyonga. Kwa nini ajinyonge na hali ya kuwa anajua Mwenyezi Mungu ana uwezo, na kitu hiki ni kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ana nguvu zaidi, ana uwezo zaidi, ana huruma zaidi, anakufanyia labda mtihani. Kwa nini uanguke? Kwa nini ujinyonge? Sasa kwa nini ukate tamaa na maisha? Basi ukiwa na matumaini, basi kukata tamaa hakufai. Nabii Isa alayhi salam, kulikuwa kuna mtu alikuwa yuko shambani analima na jembe lake. Nabii Musa kutaka kuwaonyesha wanafunzi wake maana ya jambo hili ya kukata tamaa, alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Allah, muondolee huyu mtu matumaini. Hapo Mwenyezi Mungu akamuondoa matumaini, ile hope, matumaini akawa hana tena. Wakati huo huo yule mtu akaweka jembe lake chini, akaenda kulala. Yani sasa haoni faida ya nini? Ya kufanya kazi. Kazi haina tena thamani. Wakati huo huo tena akamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mrudishie matumaini. Akaamka tena akachukua jembe lake akaanza kufanya kazi. Hilo ndilo ambalo linamfanya mtu kuwa na uhai na kutekeleza. Na Ndiyo kukata tamaa, kitu ambacho unaambiwa tuwe na yaas nacho, kukata tamaa nacho ni kwamba ukate tamaa na kile kilichoko mikononi mwa watu. Tunaambiwa kwamba usitamani, usiwe na matumaini ya kwamba kuna watu wanakaa, yeye huenda sehemu basi akiwa na matumaini ya kwamba fulani atampatia pesa, fulani atampatia, hafanyi kazi na kujishughulisha. Kazi ni kutegemea watu. Mtu ambaye ana mafanikio ni yule ambaye haweki matumaini kutoka kwa watu ya kwamba watanisaidia. Mfano ni kama mtu yule pia ambaye amekaa chini ya mti, amekaa anaangalia juu, anaangalia tunda lile, akitarajia kwamba tunda litaanguka. Sasa maisha kama hayo hayafai. Wewe ukae tu hapa, tetemesha tunda kama unataka kunini, tetemesha mti huu, toa au panda juu, toe tunda lile, ukae tu kingoja tu. Matumaini kama hayo hayafai. Weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hivyo kukata tamaa ni katika dhambi, na ile ambayo sasa ndio inayofaa sasa ya tatu nikimalizia ni kwamba ni mtu kuwa na matumaini wastani. Mtu kukosa matumaini kabisa haifai. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema al-amalu rahmatun li ummati, yani matumaini ni rehma kwa umma wangu. Yani lau kama umma wangu haungekuwa na matumaini kabisa, basi wangekuwa wameangamia, bali ni rahma. Walaula al-amal, na lau kama sio matumaini, ma radhaat walidatun walidaha, yani lau kama sio matumaini, mwanamke mzazi alikuwa hawezi kumnyonyesha mtoto wake kama vile nilivyosema. Wala gharasa gharisan shajara, gharisun shajara, na wala mkulima au mpanda miti hangepanda miti yake akitarajia kwamba kesho kutakuwa na kuna matunda yatatokea. Kama hana matumaini basi hawezi hata kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho hakioni, kitakuja baada ya mwaka, miaka miwili, mitatu. Sasa tumaini hili ndio linamfanya kutekeleza na kufanya bidii, kwa sababu anatumaini ya kwamba kuna kitu atapata. Na mtu vita, tukirudi kwenye vita vilivyoko baina ya watu kwa watu, nchi na nchi, vita vikubwa, watu kushindwa, hushindwa kwanza kwa kukosa matumaini. Vita vya kwanza ni hivyo, maadui wanapotaka kuwashinda watu kufanya nini? Kuna vita baridi vile hufanywa, propaganda hufanywa na kukuvunja moyo. Basi mtu anaona ya kwamba tunapigana nini na hali ya kuwa tumeshashindwa, wewe ushaweka. Lakini mtu yule ambaye matumaini yapo atapigana, ataendelea kupigana, hata akiona wenzake wamemalizwa wote, anaona ya kwamba hana hata nini, vifaa vya vita, silaha zimekwisha, lakini kwa sababu ana matumaini atashinda, bado utakuta anapigana. Lakini ukishamaliza, yani ukiwa kwenye moyo wako tena hauna matumaini, basi tena utaweka hata uwe na vifaa aina ngapi, uwe na silaha aina ngapi, basi hauna tena njia ya kupigana. Mwizi nini, mkora yani maadui atakuja na atakumaliza tu, atakushika, atakuweka ndani, kwa sababu wewe mwenyewe unaamini kwamba nimeshindwa. Na ndio hivyo sisi katika vita vyetu na shetani ni lazima tuwe na matumaini ya kwamba tuna ushindi. Usikate tamaa. Leo utaanguka, utashindwa, kesho shetani atakutega, utaanguka, utapitwa. Usikate tamaa, kesho utajitahidi, utapita. Kuna kuanguka, kuna kuamka, hivyo hivyo. Kwa hivyo matumaini ni kitu muhimu katika vita baina ya watu kwa watu, baina ya mtu na shetani. Kwa hivyo hiyo ndiyo inayofaa. Kwa hivyo tunafaa tufikie hapo insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata nini matumaini yanayofaa, sio matumaini yaliyopita mipaka na wala sio kutokuwa na matumaini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibadallahi, usikum wa nafsi bitaqwallah. Na wahusieni waumini pamoja na nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu. Yaani kumcha Mwenyezi Mungu maana yake ni kujiepusha na yale Mwenyezi Mungu ameyakataza na kutekeleza yale Mwenyezi Mungu ametuwajibishia. Huo ndio ucha Mungu. Sijui kama hiyo sauti tena. Ni kitu ambacho ni muhimu, tunahusiwa kila khutba ya Ijumaa, khutba ya Idi, tuwe tuna ucha Mungu na kujipamba na ucha Mungu. Ni kitu muhimu. Katika khutba ya pili, kawaida siku ya Idi huwa tunamkumbuka imamu wetu wa zama zetu, kwani kulingana na vile ilivyo ni kwamba katika zama hizi, zama za ghaiba, zama za kutokuwepo, kutoonekana imamu, ni zama ambazo anafaa angekuwa yeye ndio anastahiki kusimamisha swala ya Idi. Katika zama ambazo alikuwa maimamu walikuwepo, wakati mtume ilikuweko, swala ya Idi ilikuwa ni wajibu, na ama katika siku hizi inakuwa ni mustahabu kwa vile imamu hayupo, na lakini hii sehemu ni sehemu yake ambayo sisi tumeshika ya kusimamia au kusimamisha swala ya Idi. Tukimkumbuka imamu wetu katika zama zetu, ni kwamba kuna kitu ambacho ni muhimu, ambacho katika mambo mengi ambayo tunafaa kuyazungumzia, ambayo ni muhimu tuwe nayo na sifa ambayo tunatakikana kuwa nayo, ni kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa intidharul faraj, yani kungojea na kuwa na matumaini na faraja yake. Intidharul faraj, mu'min anatakikana kuwa na matumaini ya kwamba kuna faraj itakayofika, faraja ya imamu, yani kwamba faraj ni nini? Mwenyezi Mungu atajalia imamu atadhihiri na atatokea na atalete nusra, dhulma na batil zitaangamia na haki ndiyo itasimama. Sisi tunafaa kuomba kila siku Mwenyezi Mungu, kila siku tunasema Allahumma ajil faraja, Mwenyezi Mungu harakisha faraja yake, harakisha kudhihiri kwake, ili aweze kusimamisha nini dola au serikali ya haki ambayo kutakuwa uadilifu ndio utakuwa ndio unatawala. Hili ni jambo ambalo tunafaa tulifanye kila siku, na ndio tunaambiwa kwamba ni katika matendo ambayo ni muhimu. Tunaambiwa ahabbul a'mali ila Allah intidharul faraj, amali ambazo ni bora, ni katika amali, ni katika vitendo ambavyo ni bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu, ambacho Mwenyezi Mungu anapenda ni kufanya nini? Kuwa na intidharul faraj, kungojea faraja ya imamu. Hiyo ni moja. Na pia Zainul Abidin alayhi salam anasema ya kwamba ya Aba Khalid, anamwambia mtu mmoja anaitwa Khalid, inna ahla zamani ghaibati, ya kwamba watu wa zama za siku za ghaiba, yani siku zetu hizi ambazo imamu haonekani, zitakuwa vipi? Anasema alqailuna, watu wa siku hizo ambao watakuwa alqailuna bi imamati, ambao wanamwamini kwamba ni imamu, ambao watakuwa wanaamini kwamba huyu ndio imamu. Almuntadhiruna lidhuhuri, ambao wanafanya intidhar, wanatarajia, wanasubiri kunini kudhihiri kwake. Afdhalu ahli kulli zaman, au ndio watu bora wa zama zote. Sisi tukiwa katika hali ya intidhar, sisi tunakuwa ni bora katika watu wa zama zote zilizotangulia kwa sababu ya kitendo hiki. Ulaika almukhlisuna haqqa, hakika wao ndio watu wenye ikhlasi kabisa kihakika. Wa shi'atuna sidqan, na hao ndio mashia wetu wa kweli. Adduatu ila dinillah, ambao ndio wenye kuita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu sirran wa jahra, kisiri na kiwaziwazi. Hii ndio ipo. Kitu ambacho kiko katika intidhar ni nini? Siri ya intidhar ni kwamba nini? Ni kwamba sisi tunangoja imamu kuja kwake, lakini haimaanishi ya kwamba tunaketi kitako na kungoja imamu atokezee. Ni lazima tumtayarishie na tujiandae kwa ajili ya kudhihiri kwake. Imamu anasubiri sisi tuwe tuko tayari ndio aweze kudhihiri. Si ati kwamba sisi tunasubiri imamu awe tayari ndio aweze kudhihiri. Imamu anasubiri sisi tuwe tayari, kwa sababu kulingana na vile ilivyo majukumu yako aina mbili. Kuna jukumu upande wenu na kwa jukumu la imamu. Imamu hawezi kuja bila kuwa na watu wenye kumnusuru. Imamu anahitaji watu ambao watakaomnusuru atakaposimama, apate watu watakaotetea haki na kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu na kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa sisi sote tumeketi, imamu ataweza kuwa tayari vipi? Nikielezea kisa kifupi nimalizie, hata ingawa nimewaweka kwenye hali ya kibaridi baridi labda, lakini hewa ya baridi yenyewe sio mbaya insha Allah, ni ya afya. Tumalizie malizie tu alafu ndio tupate baraka ya siku ya leo pia zaidi. Ni kwamba kuna mtu mmoja alikuwa amekuja kumzuru imam, na alikuwa wanamuita Al-Khurasani, alikuwa ametoka mji wa Khurasan. Khurasan ni katika miji ya Iran, na alikuja kwa Imam Sadiq akamwambia kwamba Imam, mbona utetei haki yako? Uongozi ni wenu, nyinyi ndio mmechaguliwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na haki yenu imechukuliwa. Sasa sisi tuko tayari, mimi tuko na watu wangu huko nimewaacha, sisi tuko tayari kuwa watiifu kwako na kujitayarisha kufanya nini? Kukutetea. Imamu akamwambia ni kweli, ndio, yani sisi ni katika mashia wa haki. Akamwambia haya sawa. Basi mfanyikazi wake, mtumishi wake akatokeza akamwambia, njoo, hebu washa moto ule kwenye tanuri. Tanuri ni moto, sehemu ambayo moto huwashwa na chakula hupikwa, yani kama mikate ingizwa ndani na kupikwa. Sasa huwa moto mwingi, ni kama vile kwa lugha ya siku hizi tunaita oven. Sasa oven, moto unawaka, alafu basi akamwambia washa moto huu. Sasa yule akawasha, alafu ulipowaka vizuri akamwambia huyu mtu, umesema nyinyi mko tayari? Haya, akamwambia ingia ndani ya moto huo. Yule aliposikia hivyo akasema niingie ndani ya moto? Si nitaungua, nitaangamia. Imamu amekasirishwa na mimi au nini? Basi akaanza kumwomba msamaha, akasema nisamehe, basi niache, basi sitaingia, sijui. Imamu akasema haya sawa basi. Ghafla wakati huo huo akatokezea mmoja katika masahaba wa imamu. Alipokuja toa salamu, baada ya salamu bila mazungumzo akamwambia ingia ndani ya moto huo. Akachukua viatu vyake akaviweka kwenye makopa, kaingia kwenye moto bila kuzungumza, akaketi ndani katikati ya moto na moto unawaka. Yule mtu akashangaa akasema, ameingia ndani ya moto, moto unaungua huyu. Sasa ikawa wanazungumza, imamu anaendelea kuzungumza naye na hata hana shughuli na moto ule, ukawa unaendelea. Sasa wakizungumza huku anachungulia tu, huyu mtu hajaungua. Kila akikaa anaangalia, mtu ameketi tu na wala hazungumzi, ametulia. Kisha baadaye imamu akamwambia toka. Yule akatoka akajipanguza panguza nini majivu, vumbi, ndio basi, na wala hakuungua hata kidogo. Sasa imamu akamwambia, akamuuliza, je, katika watu wale ambao unasema wako tayari kuja kuninusuru kuna mtu kama huyu? Yani ambaye anafanya utiifu bila kuuliza, kwa sababu anamwamini imamu, hawezi kumwamrisha kitu ambacho ni chenye madhara, hawezi kumtakia mabaya, na akisema kweli nife, niko tayari kufa hata kuuawa. Sasa huyu ikiwa anashindwa kuingia kwenye moto, upanga utakapokuja akitaka kukatwa mbele ya imamu ataweza? Hawezi kumtetea imamu. Imamu ndio atauliwa yeye hata nini. Tunaona siku za Imam Hussein walipokuwa kwenye vita vya Karbala, ilifika wakati wa swala, mmoja akamwambia imamu ya kwamba wakati umefika wa swala, vita vinaendelea.
Sasa inabidi tuswali. Imamu akamwambia asante, umenikumbusha swala, kwa vile imamu anapenda kuswali. Basi vita vinaendelea, mishale inatupwa, mikuki inatupwa. Sasa ikawa ni wakati wa swala, adhuhuri imefika na ni lazima waswali. Basi walisimama wakaswali, alafu wengine wakabaki wanawachunga. Sasa kuna kati yao vile walivyokuwa, kuna mmoja ambaye alikufa hapo, yeye ilikuwa amesimama, wale wanapotupa mishale yao, yeye alikuwa akiikinga kwa mwili wake. Yani mshale unakuja, anaweka mkono wake, unaingia. Mshale unakuja, anaweka kifua chake hivi kwa kujitolea, mpaka ikawa vita, imamu amemaliza kuswali, na akawa sasa yeye alipomaliza akamuuliza imamu, unashuhudia kwamba mimi nimetekeleza wadhifa wangu vizuri? Akasema ndiyo. Basi nimekuhifadhi, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba nimemhifadhi mjukuu wa mtume wako. Hivyo ndio ilikuwa mtu yuko tayari. Mtu Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Hivyo ndio mtu anatakikana kuwa tayari kwa ajili ya imam. Hiyo ndio maana ya intidhar. Intidhar ni kwamba uwe tayari kiasi kwamba sio nini, kimatendo pia unaandaa njia ya kufanya nini, ya kudhihiri kwake. Na ndio hiyo huyo ambaye aliambiwa ndani ya moto ingia, akashindwa, na akasema ya kwamba watu kama hao hawapo hata katika wale ambao wako tayari kumtarajia. Kwa hivyo nini intidhar pia asili yake ni matumaini. Kwa nini? Kwa nini tunasubiri? Kwa sababu tuna matumaini ya kwamba imamu atadhihiri na atalete haki na atalete nusra, na haki ndiyo itakayo baki yenye kutawala. Na kuna aya moja nzuri ambayo inaelezea vizuri, ambayo ndio inatupatia matumaini. Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka. Nasema ya kwamba, sema ya kwamba haki imekuja na ubatilifu umeangamia, umedidimia. Innal batila kana zahuka, hakika batil siku zote ni yenye kuangamia, yani haipo, haina nguvu yote. Haki ndio ina nguvu. Mtu akishajua haki ndio ina nguvu, unakuwa na matumaini ya kwamba siku zote wewe ukiwa una haki usikate tamaa, usikate tamaa ya kwamba dhulma itatawala, batil ndio itatawala, haki ndio itakuja na ndio itakayotawala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Rasulillah Muhammadin al-Mustafa wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib wa salli ala Fatimata az-Zahra salawatu sayyidati nisa'il alamin wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Hujjatul Qa'im al-Mahdi ajjala Allahu faraja wa sahhala Allahu makhraja. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat tabi bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu da'awat wa innaka ala kulli shay'in qadir.